Akiongea kwa njia ya simu, mkuu wa wilaya hiyo Carolius Misungwi amesema aliyowaweka ndani ni pamoja na mratibu elimu kata, mtendaji wa kata, watendaji wa vijiji pamoja na wenyeviti wote wa serikali za vijiji katika kata yaliyowa wilayani humo.
Jana wakasema msingi unakauka, leo wanadai msingi unakauka. Sasa hawapo jana na leo, nikiuliza hakuna majibu ya kueleweka. Sasa nikaona tuende kwa mtindo huo kwanza, wakitoka ndani waandike na maelezo, kwa nini wasichukuliwe hatua za kinidhamu. Nimeweka watendaji na wenyeviti na mratibu na weo wote kabisa nimeweka, sababu imeonyesha ndio nao wanazorotesha. Sasa nimebakiza diwani naye akiwa shida naye namuweka.
Wananchi wilayani humo walikuwa na maoni tofauti kuhusiana na maamuzi ya kiongozi huyo.
Mtu akikaidi kumweka ndani ni moja ya njia ili mambo yaende, lakini pia kama hajakaidi kuna namna ambavyo mnaweza mkazungumza na suluhu, kwa sababu watendaji wa vijiji, wakata, waratibu wanategemea wananchi. Kwa hiyo kikubwa sana ni kuhamasisha wananchi ili wananchi hao waone jambo lenyewe, kwa sababu maendeleo si kwa ajili ya mtendaji, maendeleo ni kwa ajili ya wananchi.
Kwa mkuu wa wilaya kuwaweka watendaji wake ndani ni kama alikosea kidogo, maana ametumia nguvu nyingi kwa msimu ambao sio wa kutumia nguvu nyingi.
Wilaya ya Kalambo ina upungufu wa vyumba 11 vya madarasa na wanafunzi wapatao 254 wamekosa nafasi za kujiunga na elimu ya sekondari na hivyo kusababisha wananchi kuanza kujitolea.